Employees on time. Number three, tupate bonus ya wakulima, na number four, mimi nitaweka pesa bilioni 3 kwa hizi makampuni zetu ya cane development kusaidia wakulima kuzalisha sasa miwa, ndio tuweze kupata sukari ya kutosha, tuache kuagiza sukari kutoka Brazil, sijui Egypt, sijui wapi. Hawa wakulima wetu watuzalishie sukari, tununue sukari ya Kenya, tuache kuagiza sukari kutoka nje. Na mimi nasimama hapa mchana, sijaenda kuongea kwa room, sijaenda kuongea kwa mahali iko giza, hapa mahali iko wazi, kwa sababu tunataka kumaliza hii maneno. Ndio mimi nauliza viongozi, hasa wabunge, my friends, especially MPs from Western, hebu simameni niwaone. Wabunge wote ambaye wanashughulikia mambo ya sukari wasimame, hata wale wa Nyanza. Si hawa wabunge ndio hawa? Waheshimiwa, mwezi wa sita nalete pendekezo bunge shilingi bilioni 3 ya cane development ya sugar industries, mupitishe. Sijui kama tunaelewana, wapitishe, si ndio? Kwa sababu unajua tuko na mambo ya bure. Viongozi wengine wanakuja wanaongelesha raia mambo ya hewa ya bure. Mtu anakuja hapa anasema, "Hapana, unajua sasa kampuni yetu inataka kuuzwa, eh? Kampuni yetu inataka kuuzwa." Wacha niwaambie nikiwa kanisani, hakuna kampuni ya sukari. There will be no sale of any sugar factory. There will be no privatization of any sugar factory. We are going to do a leasing management that is going to make sure that we get the best for our farmers, for our employees, and also for the industry, so that we have enough sugar. Hata mwingine alikuja kunipigia kelele hapo, mwingine mjumbe mwingine, kelele tu hewa ya bure, tawe tawe tawe. Sasa wakati nimemuona kwanza, maajabu ile tawe anasema hapa, anasema tu kwa baraza. Siku ile mimi nilipeleka kufutilia mbali the 117.